Kuna aina nyingine mtoto huja ametangulia na makalio. Sasa huyu utamuona tu hata katika kupima. Katika kumpima mwanamke bila kumfanyia scan, utajua kichwa ugumu wake ni kama nazi. Mama atakwambia mimi naumwa sana hapa kwenye chembe cha moyo, ama naumwa sana ubavu wa kulia ama ubavu wa kushoto, na ukikiangalia kumbe ni kichwa kiko pale.
Ama
Sasa kichwa ni kigumu na pale mahali pana mifupa pengine ni nino kimekwenda mpaka karibu na mbavu, kile kizazi wajua hukua ni mfuko ule.
Kikashika kabisa.
Sasa na mtoto yuwakua, yuwakulemea, yuwakupiga. Sasa ikiwa amelala, amekaa kwa makalio, tunasema mtoto amekaa. Maanake hukaa viguu vyake akavikunja hivi cross, ama aweza kukaa akaviweka viguu vyake hapa kama hivi mimi ninavyofanya hivi hivi. Sasa kuna frank breech, yule mwenye kukaa kujikunja hivi, yule hutoka, wote hutoka vizuri.
Okay.
Lakini kuna wale wengine hupata taabu kidogo. Kulifanywa research, uchunguzi, ikaonekana hawa watoto watatoka vizuri, atatoka makalio, atatoka mguu wa kwanza, atatoka mguu wa pili, atatoka mkono pengine mmoja na bega, atatoka bega la kushoto.
Mmoja.
Sasa atabakia kichwa. Na huku kote huwa hajafunguka mama zile sentimita 10, fully dilatation.
Kichwa.
Manake nini? Makalio ni laini na mbavu na tumbo, mwili wote ni laini.
Yote pia ni mwanzo yapita poa.
Pole pole. Lakini kibaki kichwa ni kigumu na kichwa ni mifupa na kiko mviringo. Sasa ikifika pale huwa kuna changamoto.
Subhanallah.
Hiyo namba moja. Namba mbili, yaweza kuwa huyu mtoto ametoka mwili mzima halafu na kitovu kimemtatia kwenye shingo. Sasa wewe wajaribu kumtoa yeye, kichwa kigumu na kitovu sasa wa mnyonga, yani anyongeka yule mtoto. Sasa tukaambiwa hands off the breech. Sasa kabla sijaenda kwenye namna nyingine ya mtoto amekaa vibaya, yani anavyokaa katika tumbo la mamake, tuzungumze juu ya huyu aliyekuja na makalio. Huyu utamuona wazi wazi kwenye scan mwezi wa 4, wa 5, wa 6, lakini huenda akageuka. Unajua watoto huu ni watukutu, watukutu sana, hasa wa siku hizi, watukutu kweli kweli.
Wageuka.
Utamwona yuko breech pengine mwezi wa 5, hiyo sikutie wasiwasi. Mwezi wa 6 pia sikutie wasiwasi, mpaka mwezi wa 7 hapo huwa tuna wasiwasi. Maanake ni wakati wote sasa ashakuwa, hata ile nafasi ya kujigeuza huwa ni shida.
Kujigeuza huwa Huwa ashakuwa mkubwa tena.
Ashakuwa mkubwa, kisichana ama kibarobaro cha maana cha kuzaliwa kuja kufanya fujo. Sasa hapo kidogo huwa tuna wasiwasi, tutamwambia mama baada ya wiki 2 aje tena afanye scan. Ikifika mwezi wa 8 kiwa hakugeuka, basi huwa hawezi tena kugeuka. Hageuki tena, maana nafasi yake ni ndogo. Hageuki tena. Kwa hivyo breech siku hizi anapasuliwa.
Okay.
Tusikubali. Kulifanywa research kwa kuwa watoto wanaozaliwa kibreech, yani wanaotoka na makalio mwanzo, wana upungufu wa akili. Wanapata brain damage.
Na sababu kichwa huwa kimehang ndani.
Kimebanwa na pengine na kitovu kimemtatia. Mara nyingine kiwa ni mdogo, tuseme kama mtoto wa miezi 7. Wa miezi 7 akizaliwa breech azaliwa vizuri. Maana pengine huwa ni kidogo sana, kina kilo moja, kilo moja na nusu, Wanazaliwa.
Na nusu.
Maana akija mpaka akitoka mabega yote mawili, akibakia kichwa, basi waemeza tu kwenye kitovu cha yule mama kidogo kile kichwa, wakipindua, watia mkono, wa mkota mdomo wake. Atakuwa yuwa kunyonya na hajatoka. Na kama ana meno atakuuma. Mara nyingine hukuuma. Basi utamkota mara moja kichwa kikiwa ni kidogo na nafasi ya mama ni nzuri, atazaa vizuri.
Kitatoka.
Lakini tusichukulie hii tukasema ndio kawaida.